Unajua nakumbuka there's a time we went for an event and that time Buti hakuwa anajulikana vile. Hadi akarushiwa kiatu. 6 months later this boy was blowing up.
Kwa sasa ilikuwa kwanza matope man.
Yeah, ilikuwa matope, ilikuwa event ya Joy Boy.
True boy.
The shock, but the growth is so tremendous. Is it inafaa kuitwa, unaona vile inakuanga Midas touch, inafaa kuitwa Musau touch because I think
Trust me, I have a Midas touch.
every artist you work with anakuanga.
Trust me, like na kuna artist wengi tu na wanajua, like na mi najua venye nimesaidia artist wengi hata wa gengetone and everything. Like me, my heart is always there to make sure our voices are heard, and like that's the role I'm just trying to play. I'm like anywhere I am where there are people who matter, most of the time they don't even, I don't even play our songs. I usually just play other people's songs because like I know they know Angela, but I'm just like, umesikia ngoma fulani wa Wakadinali, they're from Africa, because nakushata tukiwa Columbia Records tuliwapatia a whole history session ya kuwa like najua mjui the East, but ngoja, just wait, it's 10 minutes only, I'll show you like hao ni Wakadinali, hao ni Buruklyn Boyz, hebu cheki venye wana drill vingori, like na hiyo ndio kitu ukipata tu chance ya kurepresent wase wenyu, i represent, because the cake is so big and we have to be like we're 10 there inside so that the money itembee. Hizi Afro Nation manze tuko tu only watatu ama ni mmoja, ni Sauti Sol tu.
But I think tu wasee wanatakanga tu kujiekea vitu. You see, like you had that opportunity and then if it was in another, ingekuwa mse mwingine afikiri hivyo, yeye anafikiria biz, anafikiria how do I get this money? So the money pia ina come in a, it becomes skills to our eyes when it comes to music. So I won't support Buti because may I also have my artist, and if I introduce Buti, that artist anaweza, my Buti anaweza pata more support than my artist. Hiyo ni kitu yenye nime notice.
Ni nini tu, ni nakonga tu ubich na mi na feeling ni because tu ya confidence issues. No one is going to dim your light. And like that's why hata ukinotice projects za Buti zinakuanga na features. Hiyo ndo the whole point. Hata conscious say tuko hapa kucollaborate, hatuko hapa solo, hatuwezi ingia huko solo. Unaniget? Like every song yenye si udu utapata kama hiyo ya NSG tumeka Kali, ndio kukuwe na hivyo. Ya Backroad Gee tumeka Ediv, he's Nigerian yes, but ni boy mwenye ana reside in Kenya, ni boy wetu, unaniget? So hiki tu ni collaboration, like lazima tushikane tuwe like tutashinda tukikuwa so individualistic, hakuna mahali tunaenda. And that's why I see kuna time tu tulichoka tukaamua kudo our own thing, and that's why we do our own thing, because we really tried, we have always tried to bring people together, and then it's just a bunch of sneak this issue that happen. So you're just like, I'm not doing this shit again, tukutane mbele, mki grow up mrealize tunahitajika, tunahitaji ndo tuende, tutaenda. Na ndio maana una notice sijui unapata Buti, Fathermoh, Saru, tuko session, vijana barubaru, like hatuna hiyo upuzi. Like sasa tuna need to collaborate. Collaboration is key for anything in the industry. Ndio maana kina Ice Prince walikuwa Dungoma na kina Nasty C hizo ma Nights runs to Naira. Like that's the only thing that needs to happen here. People feel like a collab. Kwanza msaki omoka once, collab ni issue sasa. Hamwezi bonga. So collaboration is key. That's all I implore everyone.
Okay. So like mkienda international shows, would they consider bringing other Kenyan artists as a guest artist or support artist? That way Kenyan music inaweza.
So same kitu tu na venye nimesema venye si udu. So ka sahii venye tu hata tulikuwa Seychelles, tulikuwa tunapatia madj huko mangoma za kina Ndovu, za kina Fathermoh, mangoma zimeshika Kenya juu hizi country zote kuna Wakenya ukam, na hawa so hizi club wanataka Wakenya wakam juu Wakenya pia tunapenda kuchafua. Hiyo sasa ndio puzi ya Wakenya. So like that's just what we've been doing even in Qatar. Like it's so crazy. Like that's all you have to do. Like cause you have to know the benefit. Like there's not much I can do other than just to make sure your song is played here, because that's the only way they get to book you. So usually conversations nimekuwa nikihave now wasee ni zile za yes, this guy is hot right now, mseka Fathermoh nini, nimekuwa nikibonga na wasee Ndovu nini, so hata hao wanaona, unaniget? So hiyo tu ndo the only way ya ku try ku, and that's what I'm saying, there has to be like a system. It's like okay, so kila place tumekuwa, nyinyi mmekuwa place gani, unaniget? So kaa nyinyi mko poa na ama promoter huko, si tuko poa na ama promoter huku, si wewe huko msee huko, si tu. Hiyo ndo the only way tu tuna move.
Na tumeanza kwa hivyo na Ndovu na kina Fathermoh ina make sense. Manager yake ako poa Dubai, ako poa wapi? Mimi niko poa hivi. Tuna exchange two contacts. Wewe umeperform club gani? Hivyo hivyo. Sasa je perform huko. Simple tu.
Unaweza, sorry, ni rephrase kiasi hiyo swali. Nilikuwa na mean kuuliza, why is it that most Kenyan artists wakido international shows or even locally, mbona hawaletangi other artists as like a guest artist? Because nime notice is something that happens huko majuu sana sana. Like tuseme mimi nikiwa na set yangu ama Boutross akiwa na set yake, anaita, for example, Fathermoh katikati, anakuja anapiga kaset kake, anaimba ngoma yake moja, alafu anatoka. Recently nimenotice kuna some artists wana do the same, like Raha Festival, kuna time Savara alikama akaingia, sijui kuna guest artist mwingine Davido alikuja.
Davido aleta BN.
Like, I feel like if Kenyan artists tungekuwa tunafanya hivyo, then music yetu itakuwa wide, but sijui ni kukuwa selfish ama ni nini.
Nakushow ni self confidence issues. You feel like this person is going to dim your shine on stage. And if you just realize kitu unafaa kudo ni hii candle moja, imagine nasha hii candle ingine na inaendelea tu. So hiyo ndo the biggest thing. People don't see it as that. Hata like I think sisi pekee ndo tumekuwa tukido shit for the longest, but tunaiona sahi kwa wasee wetu wa live music, wa R&B, akina Charisma, Bensoul, Okello Max, Hart the Band, unaweza ona like kuna growth wasee wanahitaji, wamerealize like hiyo mi kwangu ni utoi, to be honest. Nani get
Because I feel like the R&B imegrow sana saizi. Ukienda show zao inakwanga so packed na wanaitananga, they support each other hivyo.
Exactly.
Only other genres wangekuwa wanafanya the same thing, I feel like tungekuwa mbali sana internationally pia.
Trust me, you can feel it like ina change pole pole. Wale wase hawafikiri hivyo ndo wase hawaendi mbali vile. So
So vile umeangalia Columbia Records, I've just remembered I saw a tweet that was saying between getting signed na kukua an independent artist, what will be better? And guys were saying when you're an independent artist, inakupatia more freedom, but unakuwa more broke.
Yeah, na kuna balance, right? 'Cause like record label ni ka bank, inakupea loan ina recoup in the worst interest rate in exist kwa hii dunia. Hata heri uchukue loan kwa bank. Like hiyo ndio kitu tu watu wanafaa kujua. Interest rates za record label ni the worst ever interest rates shall exist kwa hii dunia. So there's a balance in the sense that yes, being independent utakuwa broke because kila kitu tu unadu una reinvest na reinvest, but time itafunguka itafunguka. But pia ufai kudisregard power ya hizi machine. Machine you work na mtu mwenye si mlezi. Hakuna record label yenye inakwanga tu wrong, like it's ni biz, unani get? So tuseme niko na 3 artists, mmoja ananimekia 10K USD, mwingine 20K, mwingine 30K, and then over a year huwa naanza kumake 3K huyu. Business yetu inaanguka, ntakwaje na kuwekea 30K USD unanirudishia 3K? Lazima ni kudrop. But uta notice machine you work na wasi consistent. Ndio maana if you know you're a lazy artist or someone who is not smart in terms of business and owning your own properties, utasuffer. 'Cause secret ya music ni consistency. Unaniget? Na ndio maana unaona Kendrick hizo zake anapashwa hivyo, ikata kwa ile J. Cole kwa diss akimwambia yeye nini nini. Like sawa utaka 3 years nini, hata J. Cole mwenyewe alikuwa nadhani yeye ni yeye msee wa hizo form. Ilibidi aanze kupiga mafichana kina 21 Savage. Like you have to be relevant to make this money. Upende usipende.
Are you a fan of like selling your art ndo kuwe relevant?
It's not selling your art. You know, art is wase wache tu kujifanya. Wase conscious, nikawa dinyanagi, nikawa vutangi bangi, nikawa kunywi. Wachage tu just appreciate art in its purest form. Watu wache kutake sides ati oh, msee anaongelea mademu. Like so what? Kama kuna topics mingi and it's fine and everyone, that's why I'm saying cake ni mob. Kuna msee anapenda tu conscious music, but huyo msee literally atataka kujudge msee ati ana toa mangoma za dancehall za kusuguana. So hiyo ni shida yako. Sikuna sana bambika na hii stuff. Hakuna msee ako like, hey, ati, hey, fuck is conscious. Like, and that's the thing, everyone has their own thing. Let people enjoy things. Mi sijui wasee uko na nini. Mbona unataka kuniforce nipende kitu wewe unapenda? Honestly, just let people enjoy things. Na ndio maana mupenda festivals ka Nyege Nyege, because it's like an array of experiences.
So kuna saa unso huko, kuna save tu, kuna stage sitanga 1824. Unajua unaweza kwa zingine tu umeboeka, unde tu ku get lit. Unaingia pale magengeton na hizo mangoma za Uganda hapo tuko. Unaniget, una music hivyo ndio, hiyo ndo kazi ya music. Sina tutaki kufeel the same way every day I wake up and to listen to the same thing. Nah man, life is beautiful, honestly.
You guys were among the first Kenyans to attend, kuperform Nyege Nyege.
I'd say rappers. Because DJs kama kina DJ Paps, etc walikuwa wamesha bukiwa before.
Ah, but you guys were the first rappers. They reached out first.
Na ilikuwa fun hiyo time tulikuwa video shoot fulani ya producer yetu anaitwa ABH. Ngoma yake na ilikuwa na Moonboy ama ilikuwa nani hata sikumbuki. So manze dopamine, so si wote tulikuwa na access ya Facebook. So nakumbuka kini call place tulikuwa kuna network hizo, so you tried calling me. So the one time tulipata network, niko like, bro, umeona DM yetu? Niko like, do tumebukiwa Nyege Nyege. Ah, hatukuwa tunaamini. And the funny thing about the journey, anytime we were like at a depressed point where we're like, wow, kwani kitu GP, always to God anakupiga na the po. So hivyo ndio ilikuwa ati tuna wa Uganda, how honestly, like
Na that time shrap ilikuwa inaanza.
manze, si ni after Hold Up Gang imeanza kusonga, hiyo EP imeshika, like so literally hiyo ilikuwa one of the best experiences of our life, I think, until today. Hiyo ndio the first time tulifeel vile artist anafaa kufeel. Tumelipiwa kila kitu, tunafika kwa venue, tumepewa do per day ya kutumia, which is per diem. Hatukuwa tunajua kuna kitu kama per diem ina exist kwanza. Manze, tumepewa beer tokens, kila mtu ako na 30 beer tokens, right? And we are 6. That's a 4-day festival. So it's like we are supposed to drink 6 beers per day. So imagine. Haya, food backstage ni 24/7. Wako na wale mamadhe wa, naweza sema ni wa vibanda, but unajua tu chakula ya home. Mimi nakwambia food ilikuwa ina slap. Like backstage 24/7 kuna food, ukisikia tu munchies, unaenda unachukua, unarudi. Hotel kuna transport 24/7, unawapick tu for free. Alafu kila mtu ako na base yake ya kudoze, kuna break, like, and then kumbe hatujalipwa bado. Si tukirudi the last day tunajua hiyo per diem actually ni payment yetu. Aya, not us being paid actually. We're like, oh shit. Walai, tumerudi home bila kutumia. Dead experience, juu kuna tidal stage nini, like hatutaisahau experience. Hiyo ndo the first time tulijua experientials ni nini. Shout out to Derek and Allen. Hasa wametuput on kwa mavitu mob, like wali get raw talent na wakatu eish.
The memories of it.
Hapo bado ndo tulimeet Sho Madjozi. So ilikuwa like hiyo mwaka tu vitu zilikuwa tu amazing. Tulikuwa tunaamini kwanza ati wa Sho Madjozi, damn, alafu aka venye mnaweza vibe na msee, alafu mna assume tu hizi zile hype za huko, tukirudi hakuna kitu. 3 days later ashatuma hadi verse. Tulikuwa like enyewe enyewe. So ilikuwa crazy. Alafu ndio I think Africa Nova ika happen, akakam sana. Kumbuka hiyo event tukiingia, no one was saying hi to us. Like, I'm telling you, no one from no one, anyone from the biggest people you know in this country to who's popping.
Na hiyo time already wanajua nyinyi ni kina nani?
Sema Hold Up Gang ninaona tujua tu, but sa si ni hivyo tu. Sasa venye hiyo ndio Sho Madjozi alitutoa on stage tukiwa na kina Jovi and everyone. After hiyo performance, so sijaiona twist of events venye kila mtu sasa ni beshte yetu sasa. Like hiyo ndio time sasa tulirealize how the industry is fake, because like y'all niggas didn't even know us an hour ago. Sahi
Mnataka kutusalimia?
all the flowers in the world, nini, you know we used to believe it. You, nigga, you, like yeah.
We always knew you would make it.
So yeah, hizo vitu kaa hizo zutufunza tu kwa tu like, oh, yenyewe unafaa tu kwa lane yako, 'cause when you're an industry nigga, I don't think anything works out in the end for you.
I don't, yeah. In the long run, it doesn't maybe for now, but
Yeah. It doesn't. Hey, but hiyo kitu saa you bo juu ya venye mko passionate about this stuff na tu vile msee, like mbona tu lazima uko hivyo, like hata uko unani stay in my eyes. And now because now the star of the show from another country has brought us on stage, yeah, now like respect sasa imego to from then you get like, why didn't you have to respect us before? So like, yani lazima hii happen hivi. Hadi kuna time ingine alikam dem we event promoter Anafaa kutupea do yenye udem amwambia tulipe. Huyu msee anatry kututoka, anatuzungusha manze, tulimtokea kwake do akalipa, but unaniget, like, why do we have to, why?
Why do we have to but I think pia one of the biggest problems in the industry ni watu wenye wako hapo si wase wako passionate na si wameona kuna do hapo. That's why nafikirianga tuna need more mentorship na tuna need more people waonyeshwe. Si lazima ukuwe mwimbaji ama ukuwe rapper ama ukuwe mbele ya TV. There's so much in the business that iko na question marks, and that's how we end up creating those chains.
Yeah, I think that's true. And I feel like I've always had the biggest issue because I always say the reason had to compete enough is because there's not enough quality content. So this means video director anashoot video yangu leo. Kesho anashoot ya Wakadinali, kesho kutwa msee. Umsee ataedit hizi video lini? Sasa video tutazipata a month later. Hiyo in one month unajua Wanaijana wa TZ ametoa ngoma ngapi? Hey. So Kenya hakuna specialization. Videographer ndio editor, ye ndio bado anakala, ye ndio producer, ye ndio director. Producer ndo ana make beat, ye ndo anakurecord, ye ndo ana mix na ye ndo ana master. Unachiki venye hiyo process ina take so much time, inafanya hatu compete. So ndio maana tujibuy vitu zetu 'cause like hauwezi ngoja na huwezi blame say he's trying to make this bag, right? But things need to happen like this, and that's why you need a whole team. People understand. Kenya, no one wants to be behind the scenes. Everyone now wants to rap always. Or they were rapping before.
Kila mtu anataka.
Like nimemeet wase wengi sana nilikuwa na feel they were really doing good at what they were doing and like helping, and then they decide to rap, and I'm just like, mbona, like na kurespect by then, na najua uko na hii talent, like hata mi walai naweza rap, nime rap before hata nina video, but like guys, like just people need to see beauty in the other roles and understand that yes, there's always the face of the company, but the credit comes to everyone.
Mbona umedo kitu kama
Like ndo hiyo ndo kitu, and I feel it's all about credit. People want to be credited a lot. It's like people need credit deficiency. Na feel kila mtu, I'm the one who did this, by the way. Do you know I'm the one who did this? You know?
Mpaka msadi aanze kukuambia hivyo,
Me by the way. If it wasn't for me, Buti wouldn't be like, preaching everywhere. Like, yeah. So hiyo credit deficiency, so msee hapendi that maybe ni Buti kila saa anajulikana maybe akikuwa nje. Si nyinyi mnasa like, but trust me, hiyo kitu inaumanga, but utakuja kuzoea, u appreciate actually wewe ndo unalalanga na umse, wewe ndo unamwonanga at his worst state his best.
in the long run.
Like imagine unamwonanga na pajamas, unaniget, una sitting na yeye. So watu appreciating those small things. So kasa hii tu unapata kila mtu anataka tuende club zote now, tuende event, like hiyo FOMO, but then like walai FOMO is real, man. It's fucking real. Hey, mi nimeiona na nimeona venye wasee hata na Buti, like wasee like wana feel wako left out sahii, like FOMO, like kila mtu anataka tuko kila mahali pamoja, kila mtu anataka kukaa kwa the same table, like you know that's it's an entitlement. It's like I was here, you know.
I was here the beginning.
Wow. And that's the one thing I feel like this year I want to reduce. I just want to reduce FOMO. Niliona dem fulani, I think kwa podcast ama ni something. So FOMO is a disease, wallahi. Like I don't want FOMO of going outside. I don't want FOMO of going anywhere I don't want to go. Kama Buti alipi walai unipate mahali. Unless na kam hizo kasho yenyu gecko, cause ni kitu tu inakujanga kutubamba ka job, twende tu to come to, like that's something different. Unaniget, like yeah, but I'm not trying to leave the house because of FOMO. I'm telling you, hey, FOMO is real, man.
Fine. What you video 10 years from now, uone kama umeweza pia kukeep that on FOMO is you.
Definitely, jua ukiget do inapata purpose, hiyo ndo shida. Hey, do inapatanga tu purpose. I'm telling you.
1,000.
Ati what's happening at Polo? Hey, niggas, that's Polo. Next week at nini Skate City. Na unajua Kenya every weekend out yo utakosa form.
Every weekend.
So nakwambia FOMO ni mbaya. So that's the dream. Kupunguza FOMO.
Let me ask you, mshaifanya tour around Kenya?
Not really. We've done a lot of shows around Kenya, so that's what I'm saying. It's like a proof of concept. You go somewhere, you meet the right people. Like hata hizi country tumekuwa tukienda, Seychelles not the only country yenye tulimeet someone who was like really legit. Hizi zingine una meet mblane, alafu mna meet the real people after.
Oh, that's interesting. That's cool, man. Yeah. But thank you for pulling through. Thank you for talking to us. Naweza jipromo, any last words?
Hey man, stream Tindo everywhere, manze. Support Shrap, support Arbantone, support Gengetone, support every goddamn thing that's coming out of Kenya. If you're an investor, you need to learn to risk. More risk, more returns, right? So shout out to Fanisi for having me. Shout out to everyone who's with the culture. And shout out to everyone who's a dreamer, manze. Ni possible bana. Trust me, ni possible. Tuko na hadi ngoma na Conscience mse ulikuwa toka ngoma zake ukiwa high school. So, like you just have to dream. Hakuna kitu inaweza kustop. And do not listen to this old hating ass people who don't like progress. Wanataka tu vitu zibaki ka zamani. And just realize change is inevitable. You're gonna get old. Something new is gonna happen. So associate yourself with the young people ama utapitwa na wakati.